Tuko na wajibu wetu wa kukua ya kwamba tunaangalia hawa watu ndio wajisikie wako pia ndani ya kaunti ya Kirinyaga, na tukisaidia hawa wengine kama vile tunafanya na sports, pia hawa wasikuwe wanawachwa nyuma. Mwaka huu tumeweka pesa milioni 30 ambazo zitakuwa zikitumika kusaidia vijana, kina mama na pia persons with disability na wengineo ambao wale tunaita vulnerable and common interest groups. Hizo pesa tulikuwa tumeweka mwaka uliopita, lakini kwa sababu ya budget kukatwa zikakatika hapo, lakini mwaka huu nishukuru bunge sana kwa sababu wamekubali kuturudishia na tuko na hizo pesa tayari kwa budget, na pia sheria ya vile pesa hizo zitatumiwa tumeshapitisha kule bunge, ndio sasa tuanze kuadminister, na nadhani pesa hizo zitasaidia watu wetu kufungua biashara ndogo ndogo, kuendesha biashara ambazo wako nazo kuzikuza, na pia kufanya mambo mengine hata kama ni ukulima, vitu ambazo zinaweza kuwa zinasaidia hawa watu ambao ni kina mama, vijana and persons with disability. Leo tunataka kutimiza ahadi zetu kwa watu ambao tuko na wao katika kaunti yetu. Tulikuwa hapa mwaka jana tukapeana supporting devices, na sasa pia tumerudi mwaka huu, na nashukuru sana vile bunge imesema ya kwamba wakipatiwa bajeti wataongeza, ndio mwaka ujao ama hata nusu ya mwaka huu mwingine unakuja tuweze kuongezea zile vitu ambazo tunapeana. Wheelchairs kwa watu 16 ambao ni watu wazima, na pia wheelchairs za watoto 11 na zingine zile specialized ambazo ni za wale ambao wako na ile condition ya cerebral palsy tunapeana 3. Na najua Kirinyaga tuko na watoto wengine wako na cerebral palsy kushinda hawa watatu. Na ndio umesikia nikisema lazima tuwe na vifaa vingi zaidi kushinda hizi. Tungekuwa na kama 50 hivi zingekuwa zinasaidia kila nyumba iwe isikuwe na shida ile ambayo wako nayo.